Leo hii tunatoa taarifa kwa umma ikiwa ni ufafanuzi wa hoja zilizotolewa na taasisi ya Creative Industry Network Tanzania kwa kushirikiana na Twaweza kuhusu mgao wa mirabaha uliofanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hivi karibuni COSOTA ilipokea barua kutoka kwa Creative Industry Network, yani CNIT, tarehe 18, lakini wakati COSOTA inajiandaa kuandaa majibu ya barua hiyo, tuliona katika vyombo vya habari kwamba kuna maelezo au masuala mbalimbali yaliyopelekwa kwenye vyombo vya habari yakihoji mambo tofauti tofauti kuhusiana na mirabaha hiyo iliyotangazwa tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. COSOTA inapenda kutoa taarifa kwa umma, ufafanuzi dhidi ya upotoshaji, uongo na uzushi wa hali ya juu kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanahusu COSOTA na hususan ugawaji wa mirabaha hiyo. Awali kabisa tunaendelea kusisitiza kwamba suala la mirabaha linasimamiwa kwa mujibu wa sheria za nchi, kanuni na sheria mbalimbali za kimataifa na miongozo yake. Hivyo wadau wanapojadili suala hili ni vema wawe wamejiridhisha na kusoma na kuelewa tofauti zinavyoongelewa au inavyoonekana katika taasisi hizi mbili zilizofanyika katika mawasilisho yao. Aidha, ifahamike kuwa pamoja na ufafanuzi huu, kanuni ya usajili wa wanachama na kazi zao ya mwaka 2005 kifungu cha 3, lakini pia sheria ya haki miliki kifungu cha 47B vinataka wabunifu mbalimbali wakiwepo wasanii, asasi, vyama na makundi tofauti tofauti kuweza kujisajili COSOTA na kuweza kusajili shughuli wanazozifanya COSOTA. Kwa hiyo COSOTA haizitambui taasisi hizi mbili kwa maana CNIT wala Twaweza kama wanachama wake, lakini pia Managing Director wa CNIT Bwana Robert Mwampembwa sio mwanachama wa COSOTA, japo COSOTA inamfahamu. Wanachama wote wa COSOTA waliokuwa na maswali au hoja mbalimbali baada ya mgao wa tarehe 28 waliwasiliana na COSOTA, lakini pia na wizara, na COSOTA iliweza kukutana na wadau hao kuhakikisha kwamba kunaondokana na maswali yaliyokuwepo au kuhakikisha kwamba wadau hao wanaweza kutuelewa ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza majukumu ya taasisi sawa sawa na sheria, lakini pia ikiwa na uelewa wa wadau wetu. Baada ya kusema hayo, naomba nijibu hoja moja baada ya hoja nyingine kwa faida ya wadau, lakini kwa faida ya wanahabari. Hoja ya kwanza ilikuwa ikisema kwamba tarehe 28 Januari COSOTA iligawa mirabaha milioni 312 kwa wasanii 1123 kwa kazi za wasanii wa muziki 5924 zilizokusanywa kuanzia mwezi Julai hadi Novemba 2021, na kwamba mirabaha hiyo ilitolewa na vituo 7 vya redio. Majibu ni kama ifuatavyo. COSOTA inatoa ufafanuzi wa kwamba fedha za mirabaha zilizogawiwa tarehe 28 zilikuwa zimekusanywa kutoka vyanzo mbalimbali kuanzia tarehe 1 Julai 2021 hadi 31 Disemba 2021 kwa kuzingatia haki kuu mbili, yani haki ya maonyesho kwa umma na haki ya utangazaji, ambapo katika haki hizi kuna maeneo tofauti tofauti kama hoteli, baa, disco, redio na televisheni, lakini pia upande wa kebo. Hivyo sio kweli kwamba mirabaha hiyo ilikusanywa mwisho Novemba 2021, na pili, mirabaha hiyo haikutokana na vituo 7 kama ilivyoelezwa. Hoja namba 2. Ugawaji wa mirabaha iliyokusanywa katika mwezi Januari 2019 na Juni 2022 kwenye tangazo la ugawaji wa mirabaha lililotolewa Januari 2022 halikutaja kiasi cha mirabaha iliyokusanywa kati ya mwaka 2019 na 2021, na mirabaha hii bado haijagawanywa kama sheria inavyotaka. Kwa kujibu hoja hii ni kwamba COSOTA haijakusanya makusanyo mpaka Juni 2022, kwani sasa tupo kwenye mwezi Februari na tuko kwenye ukusanyaji ambapo tunaendelea na ukusanyaji tukitegemea kwamba ikifika mwezi Julai tutafanya tena mgao wa mirabaha. Na kuhusu mirabaha ya nyuma, yani kutoka 2019, makusanyo yalikuwa ni madogo kuliko hata gharama za kuendesha ukusanyaji huo, na hivyo kutokana na changamoto mbalimbali ndivyo serikali ilipoamua kutoa Ruzuku kwa taasisi ya COSOTA, ikiwa ni nia njema ya serikali kuamua kwamba COSOTA inaboresha utaratibu wake wa utendaji kazi ikiwepo ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha na hivyo kuboresha utendaji wa taasisi na changamoto zake iliyopelekea COSOTA kuweza kugawa mapato yote ya kuanzia Julai 2021 mpaka Disemba 2022. Hoja ya tatu, mirabaha ililipwa kwa wanamuziki tu. Hadi muda huu mirabaha inatolewa kwa wanamuziki peke yake. Majibu ya hoja hii ni kwamba kwa COSOTA kwa sasa imekuwa ikikusanya mirabaha kutoka kwenye maonyesho kwa umma kama nilivyokwisha kueleza, lakini pia viwango vidogo kutoka kwenye mashirika ya utangazaji, yani TV na redio, katika kazi za muziki kwa kazi zilizothibitishwa kutumika kibiashara. Hivyo sio wasanii tu walionufaika katika mgao huu, bali wapo pia wadau wengine kama vile watayarishaji, yani producers, wamiliki wa bendi na wengineo. Kwa sasa sanaa zina utofauti wake kisheria na katika biashara. Kwa mfano, sheria na kanuni za hakimiliki zinaruhusu kabisa wasanii wa filamu na wafani nyingine kuingia katika mikataba ya moja kwa moja na watumiaji wa kazi zao, na hivyo wengine kulipwa moja kwa moja mirabaha na hao walioingia nao makubaliano. Kwa mfano wa wasanii wa filamu kama nilivyokwisha kueleza. Hivyo ni tofauti na sanaa ya muziki. Muziki unatumika, lakini mwenye muziki wake kazi inakuwa haijalipiwa. Na muziki mmoja unaweza ukawa na washiriki tofauti tofauti katika nyimbo moja au muziki mmoja. Unaweza kukuta kuna msanii wa kwanza ambaye aliyeshiriki kucheza ule wimbo, lakini kuna aliyetengeneza mashairi, kuna aliyeuandaa ule muziki wenyewe. Kwa hiyo wale wote ambao wanastahili kwenye huo muziki wanastahili kupata haki zao, na sio tu wasanii peke yao ambao wanastahili kupata haki. Hata hivyo, COSOTA inaangalia uwezekano wa kuweza kufanya makusanyo kutokana na kazi za sanaa za ufundi, na hii tumewashirikisha pia wadau wa sanaa za ufundi, ambapo kutakuwa na haki ya kuweza kupata mirabaha baada ya kazi kuuzwa kwa mara ya pili. Kazi hizi tunazozungumzia ni kama vile zile picha kama hizi tunazoziona kwenye ukuta, paintings, na hii tunaita resale right. Hoja ya nne ilikuwa ikisema kwamba mirabaha iligawiwa kwa baadhi tu ya wanamuziki. Sheria ya kimiliki na ushiriki na haki shiriki inaitaka COSOTA kugawa mirabaha kwa kuzingatia leja ya kumbukumbu. COSOTA inatoa majibu ya hoja hii kama ifuatavyo. COSOTA inaona hapa kuna uelewa mdogo wa dhana ya mirabaha katika hakimiliki. Kwanza, sio kila mbunifu au mwanasanaa ambaye amesajili tu kazi yake COSOTA anastahili kulipwa mirabaha bila kuwa na ushahidi wa kazi yake kuwa imetumika katika kipindi husika kinachoangaliwa wakati wa kugawa mirabaha au wakati wa makusanyo, na kwa kuangalia matumizi ya kazi hiyo kibiashara, yani economic use. Ni katika kuangalia dhana hii ndipo tunatumia sampuli ya maeneo husika na kazi hizo zinazochezwa kwenye maeneo kama hoteli, baa na vyombo vya habari, ili mfumo wa ugawaji wa kimataifa unaotumika pia hapa nchini wa WIPOCOS uweze kutathmini malipo yaliyokusanywa, idadi ya wahusika wanaostahili kulipwa, kazi zao kwamba zimechezwa mara ngapi au zimehusika mara ngapi kwenye kituo husika, ili kuweza kufanya uchambuzi ikiwepo kuipa thamani kila nyimbo inayokuwa imetumika. Kwa hiyo wasanii lazima watofautiane na malipo hayo kutokana na matumizi ya kazi. Kama kazi imetumika mara nyingi, inamaanisha mhusika wa hiyo kazi atalipwa zaidi. Mwisho kabisa, tunarejea kusisitiza kuwa suala la ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha sio suala la wanaharakati, isipokuwa ni suala la kisheria na miongozo mbalimbali, ambapo COSOTA iko tayari wakati wowote kutoa elimu na kupokea maoni ili kuboresha utendaji kazi wa taasisi. COSOTA inaendelea kuwakumbusha wadau na wabunifu kusajili kazi zao ili ziweze kupata mirabaha pale ambapo zinapobainika kutumika kibiashara na kuweza kupata haki zao inapotokea kuna uhitaji wa kufanya hivyo. Uzoefu wa mgao wa sasa ambao umekuwa na fedha nyingi kuliko wakati wowote, wanufaika wengi zaidi ya nusu wangekosa haki yao kwa kuwa hawakuwa wamejisajili COSOTA. Kama tungesema wale ambao hawajajisajili na nyimbo zao zimetumika, basi hela zao zichukuliwe labda na serikali au na mdau yoyote.
Kwa hiyo tunapenda kutoa wito na kusisitiza kwamba sisi tunasimamia haki miliki za wadau na tunaendelea kuboresha mifumo ya taasisi ya ukusanyaji na ugawaji wa mirabaha na kufanya kazi na wadau katika kuboresha sheria na mifumo mbalimbali ya hakimiliki kwa ujumla kwa lengo jema la kuhakikisha wadau ambao kazi zao zinatumika kiuchumi wanapata haki zao na stahili zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.